Haleluya, mtu wa Mungu. Nakusalimu kwa jina la Bwana. Jambo ninaloongelea ni kwa hii mbinu ya shetani ambaye anaweza kaifanya mpaka mwanadamu anaweza kujikuta unaingia hatiani pasipo kujua. Kwa sababu unajua mwanadamu yeye ana utashi wake, ana ufahamu wake. Lakini pamoja kuwa na hiyo lazima hadi yeye mwenyewe, kwa sababu hii ni vita, hii ni vita. Sasa ili mtu asionekane ameshindwa, anaweza katumia mbinu nyingi ila kupate wewe. Hata sipokupata wewe, hasira zake zinaweza kwenda kuishia sehemu yoyote. Sasa kwa sababu kelele zilizopo, kila mtu kipita huku hatuchanjwi, hatuchanjwi, hatuchanjwi. Na ni kweli hata mimi sichanjwi. Lakini sasa ni heri ungejua, kwa sababu jambo ambalo anaweza kapitia, mbinu ambayo anaweza kapitia, wanaweza wasikiue kizazi chetu hiki tulichopo hiki, kizazi chetu hiki wanaweza wasikiue, kwa sababu shetani anaweza kashindwa kulingana na utashi uliopo wa baadhi ya watu wanaopigania nchi, kwamba hiyo korona, wanaopigania jina la Bwana lisimame, kwa sababu huyu ni shetani mwenyewe, huyu ni shetani mwenyewe. Lakini wako watu wanaopiga kelele kwa kuhakikisha jina la Bwana linatukuzwa duniani na Mungu anahakikisha anatajwa duniani. Lakini sasa shetani hilo hapendi. Sasa jambo ninaloongelea kwamba mbinu ambayo anaweza kutumia kwenye hivi vituo vyetu vya afya, hii vituo vyetu vya afya, kwa sababu kulingana na upepo uliopo watu wameshtuka. Rais Magufuli aliyopita aliwajazia watu elimu sana, na watu walijua elimu ile. Baada ya kuondoka amekuja kutofautisha na kujua kwamba ukweli ulikuwa ni upi, kwa sababu ukweli ni ukweli, hata uongo usifikeje, lakini ukweli ni ukweli. Sasa jambo ambalo naweza kuwa napitia kwenye vituo vya afya cha aina yoyote, hizi dawa, hizi chanjo anaweza kuzipeleka. Sasa wewe kwa sababu umeshapata shida, unaweza ukaenda hospitali kwa kutokujua, unaweza ukataja sababu nyingine, wenyewe wakakutibu sababu nyingine, na kumbe ile sababu wanaokutibu ile, kumbe ndo dawa yenyewe ya chanjo ile, kumbe ndo ile sumu yenyewe, ndo hiyo hiyo dawa ya chanjo yenyewe na kuingizia hiyo. Sasa kwa kutokujua unaweza ukashangaa umechanja pasipo kujua. Wewe unaweza ukasema mimi sikwenda kuchanja, lakini kumbe wewe umeshachanja pasipo kujua. Sasa jambo ninaloongelea, mwanadamu wa aina yoyote, awaye yoyote, tegemeo letu ni Mungu. Msaada wa pekee ni Mungu. Msaada wa pekee ni Mungu. Mzungu ana ila usipime. Mzungu ana ila usipime. Na mzungu hakuna kitu ambacho anaweza katoa bure. Hakuna kitu ambacho anaweza katoa bure. Kuna salamu inasema cha bure mjini ni salamu.